Jina anaitwa Nuru Namtuma, afisa maendeleo ya jamii, lakini pia ni mratibu wa vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Napenda kuwajulisha ndugu zangu wananchi wa halmashauri ya wilaya ya Newala kwamba dirisha la maombi ya mikopo ya 10% kwa vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu awamu ya pili halmashauri ya wilaya ya Newala imefunguliwa, ambapo kiasi cha shilingi milioni 169,198,624 kimetengwa kwa ajili ya kukopesha awamu hii ya pili kwa ajili ya vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Pesa hizi ni zile pesa za 10% ya mapato ya ndani halmashauri, na lengo kubwa ni kuweza kuwawezesha wananchi kiuchumi. Kwa hiyo natoa wito kwa vikundi vyenye sifa waweze kujitokeza kuomba haya maombi kwa vile vikundi vyenye sifa, kwa sababu hii ndio fursa na hii ndio fursa kwetu ya kuweza kuongeza mitaji na kipato katika jamii yetu. Kwa sababu awamu ya kwanza halmashauri ya wilaya ya Newala katika hiyo mikopo ya 10% awamu ya kwanza ilifanikiwa kutoa kiasi cha shilingi milioni 167,800,000, ambapo kwa vijana ilikopesha vikundi 8, kwa wanawake ilikopesha vikundi 16, ambapo kila kwa wanawake ilikopeshwa milioni 79,800,000, vijana ilikopeshwa nayo pia milioni 79,800,000 na watu wenye ulemavu ilikopesha milioni 8. Sambamba na hilo, halmashauri ya wilaya ya Newala inaendelea kuwasisitiza wananchi waweze kujitokeza au vikundi vyenye sifa. Na moja ya sifa ambazo zinahitajika kwa vikundi, moja, wawe raia wa Tanzania; pili, wawe wamejisajili katika mfumo wa mikopo halmashauri; tatu, hivyo vikundi vyote vile vinajishughulisha na shughuli mbalimbali za kijasiriamali. Lakini pia kikundi ili kiwe na sifa ya kupata mkopo, tunatarajia kwa vijana ni kuanzia miaka 18 mwisho miaka 45, lakini kwa wanawake ni kuanzia miaka 18 na kuendelea, ambapo kikubwa huyu mwanakikundi awe na nguvu ya kuweza kufanya kazi. Katika maombi ya mikopo, naomba niwajulishe ndugu zangu, katika maombi ya mkopo, kikundi ili kiweze kukamilisha mchakato mzima wa kuomba mikopo, kwanza kinahitaji kijisajili kwenye huo mfumo; pili, awe na benki statement; tatu, awe na muktasari wa maombi ya mkopo ambayo imeambatanishwa na barua ya maombi ya mkopo ambayo inamwandikia mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Newala ikipitia kwa afisa mtendaji wa kata na afisa mtendaji wa kijiji chake husika. Akishakamilisha hivyo, ataenda kwenye mfumo wa mikopo halmashauri, atapakia taarifa zake na kuzituma. Baada ya hapo atakuwa amekamilisha mchakato. Kamati ya kata ya mikopo itapita kwa ajili ya kuanza kufanya ukaguzi sambamba na kamati halmashauri, nayo wataendelea na mchakato mingine. Kwa hiyo niwakaribishe sana muweze kuleta maombi ya mikopo kwa ajili ya kuchangamkia fursa zilizopo mbele yetu. Hii mikopo ndugu zangu, tukumbuke hapo awali ilistopishwa kwa sababu ya changamoto tofauti tofauti, lakini kwa namna moja au nyingine Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan, baada ya kuona umuhimu wa kuweza kurudisha hii mikopo kwa wananchi, akaja na maboresho mbalimbali ambayo hadi sasa hivi ndio kama mnavyoona maboresho yameboreshwa, na tunachoshukuru Rais wetu ameweza kuwaletea hizi fursa wananchi. Kwa hiyo twende tukizichangamkie. Hii ni fursa ambayo haijawahi kutokea. Hii mikopo hapo awali watu walikuwa hadi uwe na shughuli ndipo upate hii mikopo, lakini sasa hivi hata ukiwa na idea una uwezo wa kuandika andiko lako la mradi lenye tija na ukaleta kwetu. Kwa hiyo tuipongeze sana serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kuleta hii mikopo kwa wananchi na waweze kuchangamkia fursa. Lengo kubwa ni kuweza kuwezesha wananchi kiuchumi, na ndio lengo la serikali ya awamu ya sita.